Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV, pamoja pia na wewe ambao unatufuatilia kupitia Zainab Online TV. Mimi ni Hassan Yusuf, karibu. Watu 4,000 kushiriki itikafu katika msikiti An-Nabawi mjini Madina. Msikiti mtakatifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid An-Nabawi mjini Madina, umesajili watu 4,000 watakaoshiriki katika itikafu wakati wa siku 10 za mwisho za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika siku hizo ambazo ni katika usiku wa cheo wa Lailatul Qadri, waumini hutumia wakati wao wote wakiwa katika sala, dua na usomaji wa Qur'an tukufu. Kwa mujibu wa taarifa, watakaoshiriki katika itikafu watapata futari na dako pamoja pia na huduma nyinginezo katika kipindi chote cha itikafu katika Masjid Nabawi mjini Madina. Mwezi uliopita, wakuu wa Saudi Arabia walitangaza kuwa wanaruhusu tena ibada ya itikafu katika misikiti miwili mitakatifu ambayo ni msikiti mtukufu wa Makka Al-Masjid Al-Haram na halikadhalika katika msikiti mtakatifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjid Nabawi mjini Madina. Kabla ya kuzuia kwa muda kutokana na janga la corona, karibu waumini 100,000 walikuwa wakishiriki katika itikafu katika misikiti hiyo miwili wakati wa 10 la mwisho la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mijumuiko mikubwa ya futari itaruhusiwa tena katika misikiti miwili mitakatifu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani baada ya kuzuiliwa kwa muda kwa miaka miwili kutokana na janga la corona. Mimi ni Hassan Yusuf. Kama bado hujasubscribe Zainab Online TV pamoja pia na AJ Online TV, hakikisha unafanya hivyo. Usisahau pia kushare, kulike, kwa sababu haya yote ni katika kuonesha upendo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.